Habari ndugu yangu, mi naitwa Abdul kutoka Abdul Empowered Emotions. Kama nilivyosema, niko hapa kuwafunza au kuwajuza kuhusu matatizo ya akili au afya ya akili ambayo inajulikana kama mental health. Kwenye clip yetu iliyopita tuliongelea matatizo ya akili au afya ya akili generally. Kwa leo nataka nikujuze kwenye kitu kimoja specific. Nitakuwa naongelea kitu kimoja kimoja, na leo nataka tuongelee topic moja ambayo ni depression au Mswahili anaita unyogovu. Aha. Sasa nataka tujue depression ni nini na depression inasababishwa na nini? Depression inakujaje? Madhara ya depression ni nini? Lakini pia unaweza ukafanya nini ili kuepuka hili tatizo na kupona pengine tatizo ambayo ilikuwa ikikusumbua kwa muda mrefu. So nikiwa naanza, nataka nikujulishe ndugu yangu, depression ni nini au unyogovu ni nini. So depression ni hali ya kihisia inayosababishwa na mtu kujisikia huzuni kwa muda mrefu, kukata tamaa, kupoteza hamu ya kufanya mambo kadha wa kadha ambayo pengine mwanzo ulikuwa unapenda sana. Kwa wenzangu na mimi ambao unapenda mpira, inafikia hatua hupendi hata kuangalia mpira tena. Kwa watu ambao wanapenda kufanya mambo tofauti tofauti, inafikia hatua unakata tamaa kufanya hayo mambo. So depression inakuwa ni moja ya vitu ambavyo vinasababisha hii hali kubadilika. Najua Mtanzania nje huko unaweza usijue kama una tatizo la depression, lakini kwa leo, kwa mambo ambayo nitakwambia, utajua depression inasababishwa na mambo gani, lakini pia utajuaje kama una tatizo la depression au unyogovu. Ukishasikia hizi dalili ndo utajua unahitaji msaada au utaendelea kupambana na hii hali ambayo imekaa na wewe kwa muda mrefu. Unaweza ukatutafuta Abdul Empowered Emotions. Tuna therapists wa kutosha, tuna wataalam ambao wanaweza kukusaidia kwenye hilo tatizo la depression ili kuepuka madhara ambayo yanaweza yakaja. Sasa tutaongelea baadhi ya dalili ambazo zinasababishwa au vitu ambavyo vitakuonyesha kwamba pengine uko depressed au dalili za unyogovu. Now, namba moja katika dalili za unyogovu ni huzuni isiyoisha. Unakaa una huzuni, leo unalala unasema utapata nafuu, ukiamka hali iko pale pale. Kesho unakaa pengine uko na vitu vitu unafanya, lakini bado nafsi yako kuna kitu unaona ni mzito na uzito. Huzuni isiyoisha, unajisikia machungu ghafla tu, yani unaona kama kuna mazingira fulani huelewi, kama kuna kitu kinakusibu kwenye moyo wako, kuna changamoto ambazo unazifeel lakini hujui shida ni nini. Hii ni moja ya dalili ya depression. Ndugu, dalili ya pili ni kupoteza hamu ya kufanya mambo ambayo ulikuwa umezoea kufanya. Nimeongelea hapa nyuma kwa wapenzi wa mipira, unaweza ukakaa hata wiki nzima, hata huendi kuangalia mpira popote, huendi kucheza mpira. Kama ni mtu wa mazoezi, hata hutaki kwenda kufanya mazoezi tena. Lakini pia kwa mwanaume inapunguza hamu ya kufanya mapenzi. Sio hamu tu, unafikia hatua sisi wanaume unajua kile ukiamka asubuhi unaamka yani uko standard, lakini inafikia hatua kama depression imekufikia pabaya, unaamka asubuhi yani haupigi salute. Na ukiwa na mpenzi wako ukishtuka tu kidogo, dakika moja, dakika ya pili, na unaweza ukakuta unaishia njiani bila kumaliza. Depression, hauko sawa, akili yako haiko sawa. Kwa wanawake pia ni kupoteza hamu na mume wako, hauhitaji, ana akigusa tu unaona kama ni kero, unaona kama ana anakukera. Pengine kwa wanawake unaweza ukafanya ili mradi tu umridhishe mwanaume, ya bora yaende, kwa sababu mwisho wa siku unakuta pengine itaathiri familia yako, inasababisha ukavu pia vile vile, kwa sababu huna hamu ile. So haya mambo yote ni kwa sababu ya depression. Namba ya tatu, kuna uchovu wa akili na kimwili. Akili yako imechoka, mwili wako umechoka. Ukiwa unataka kwenda kazini, unaona kama yani unajisukuma, unajipush, na ukifika kule ya kazini pengine hauko productive kama unavyotakiwa kuwa.
Vijana wenzangu hii hali wanaipitia sana. Nishawahi kufanya kazi na baadhi ya vijana ambao anaamka asubuhi anafika kazini amechoka tayari, mpaka unamuuliza vipi ndugu yangu, shida ni nini? Anakuambia nimeamka yani ni mchovu na uchovu mwili mzima unaniuma. Hajacheza mpira, hajafanya mazoezi, anaamka tu anaumwa na mwili, akili imechoka. Yani hata ukimpa assignment kidogo hawezi, yani anafanya kidogo lakini tayari ashaishiwa, manake hayuko sawa kiakili. So uchovu wa akili na mwili ni moja ya dalili za depression. Nyingine, hisia ya kukosa thamani. Yaani unajihisi kama huna thamani. Regardless of where you are, what you're doing, unajiona kama hauna thamani yeyote ile. Hata mtu akikutania kidogo unaona kama anakubeza. Utani wewe unaona kama unachukulia serious. Unaweza ukawa unataniana na mwenzio, mnaweza mkawa mnaongelea mambo mengine. Sisi vijana tuna ile kutaniana pengine mpira, huyu ni Yanga, huyu ni Simba. Wewe ule utani unachukulia serious mpaka unataka kupigana. Ndugu yangu, uko depressed. Yaani una tatizo la akili. Njoo Abdul Empowered Emotions tukusaidie, kwa sababu hii hali isipokuwa intervened mara nyingi inasababisha matatizo mengi zaidi na zaidi, na wengine wanafikia hatua ya kuwa suicide. Sasa huko tutafika siku nyingine. Dalili nyingine, mabadiliko ya usingizi. Ehe, hapa najua watu wengi nawagusa, especially matajiri, na huko naomba Mungu wengi wetu atuponye hilo gonjwa. Mtu ambaye ni maskini anakosa usingizi, tajiri anakosa usingizi, wa hali ya kati tunakosa usingizi, pengine kwa sababu ya mambo ambayo tunapitia kwenye maisha yetu. Una kitu ambacho kinakusumbua akili yako, insomnia inakuja, haupati usingizi. Kikawaida binadamu unatakiwa kuwa na masaa 8 to 10, 8 to 10 hours of sleep. Wewe ndugu yangu ambaye unaangalia clip hii, unapata usingizi masaa mangapi? Sasa wewe ndugu yangu hapo inabidi uje kwetu tukusaidie, unawezaje kupona hili tatizo. Wengi wetu wanarudi kwenye madawa, kutumia midawa ya usingizi. Mwisho wa siku mwili wako unakuwa toxic kwa sababu ya madawa yaliyopitiliza. Jambo jingine ambalo pia ni dalili kubwa moja kubwa ya depression ni mabadiliko ya hamu ya kula. Hamu ya kula inapotea. Kuna vyakula ambavyo pengine ulikuwa unavipenda sana, lakini inafikia hatua hautaki, haupati ile hamu ya kula kile chakula. Hata wakitengeneza vipi, unaona kabisa kama hakiko tena, hakina ladha ile ambayo wewe pengine umezoea. Sasa hii hali inasababisha mambo mengine sasa kuendelea. Kwa mfano, kuwa na kupungua mwili kwa sababu hupendi kula, kuishiwa na nguvu kwa sababu hupendi kula, mwili wako kudhoofika kwa sababu hupendi kula. Angalia madhara mengi ambayo yanakuja kwa tatizo moja tu ambalo pengine ungekuja kwetu Abdul Empowered Emotions tungekusaidia na kupata solution ya hilo. Jambo jingine, mtu ambaye ana depression anakuwa na hofu na wasiwasi. Hii haiepukiki. Ukiwa depressed, kumbuka hii ni hali ya tatizo la akili au depression ambayo unakosa au unakuwa na hofu kubwa na kuwa na wasiwasi kubwa. Kumbuka ukiwa hujiamini, tumeongelea issue hapa ambayo unakuwa hujiamini. Sasa ukiwa hujiamini unakuwa na hofu. Mimi nafanya kazi na watu zaidi ya 100. Na katika hawa watu tukiwa na meetings, kuna mtu ambaye unaweza ukamnyanyua ukamwambia salimia watu. Huyu mtu hawezi kwa sababu ana hofu, hajiamini, ana ile hali ya aibu, wasiwasi, hawezi kusema. Kwanza unakuwa unaogopa sana kukosea, kwamba nikiongea jambo fulani watanichukuliaje. Kikawaida mtu hutakiwi kujali nini mtu anasema ukiwa unafanya jambo sahihi, lakini ukishakuwa na mazingira kama hayo unakuwa unaogopa. Kutojiamini pia ni tatizo kubwa. Hujiamini kwa kila kitu ambacho unafanya. Ukiwa hujiamini itakuathiri kwenye mambo kadha wa kadha. Moja, kama ni mfanyabiashara, hautaweza hata kufanya biashara kisawasawa kwa sababu hujiamini, hujui kama either ukiinvest hiyo pesa yako itarudi.
au ukienda kununua mzigo fulani hela yako itarudi. Kazini kama hujiamini, hauwezi kuleta hata ideas ambazo zinajenga wengine. Hii ni moja ya dalili za depression. Ya mwisho, unakuwa na mawazo mengi ambayo yatakuumiza hata wewe mwenyewe. Unakuwa na mawazo mengi ambayo yanakuzidi mpaka kujiumiza. Sasa mwisho wa siku unakuwa na pressure, moyo unapiga mbio, blood pressure inapanda au inashuka kupitiliza, kwa sababu unakuwa na hali ya mawazo yaliyopitiliza na mpaka unajiumiza. Kama una mtoto uko depressed, pengine una changamoto ya ada, unaanza kufikiria nitalipaje? Sasa unawaza kupitiliza mpaka unafikia hatua ya kuwa depressed. Sasa hii ni hali ambayo itakuumiza na kusababisha mambo mengine yote kusimama. Ndugu yangu, njoo Abdul Empowered Emotions tuweze kusaidia hili jambo, pengine ukapata nafuu na kupona kabisa. Abdul Empowered Emotions tupo kwa ajili yako. So ndugu yangu, nimekupa dalili ambazo zitakujuza kama utakuwa na depression au una tatizo la unyogovu. Sasa nataka nikupe baadhi ya njia ambazo unaweza ukafanya ukaepuka hili tatizo au wewe mwenyewe ukapona hili tatizo la depression. Now, namba moja katika njia za prevent depression ni building strong relationships. Building a strong relationship kwa maana ya rafiki yako ni nani? Ni mtu gani ambaye unamwamini? Ni mtu gani ambaye ukishapata moja ya dalili hizi ambazo nimesema unaweza ukamfikia na unamwamini zaidi? Kwa sababu siku hizi unajua marafiki tulionao hawaaminiki, sio waaminifu. Unaweza ukamwelezea jambo lako leo, kesho, kesho kutwa akawa yeye ni mmoja wa sababu za depression kuwa zaidi na zaidi na zaidi. So tengeneza relationship au mahusiano ambayo yako strong, imara zaidi na watu ambao unawaamini zaidi na zaidi. Number 2, katika njia za kuangalia ni namna gani unaweza ukapona hili tatizo ni staying active. Staying active kwa maana ya exercise, mazoezi, gym, mpira, kukimbia, kufanya mambo kadha wa kadha wa kadha. Haya mambo yanakusaidia mwili wako kuwa active sana kiasi kwamba hautopata muda wa kuanza kufikiria au kuwaza mambo mengi zaidi na zaidi. Staying active kwa maana engage kwenye vitu ambavyo vitakufanya uendelee kuwa kwenye line na hautofikiria mambo mengine. Unaweza ukawa na vitabu ukawa unapenda kusoma, unaweza ukawa na marafiki ambao wanakuengage kwenye activities tofauti tofauti. Kuna clubs kadha wa kadha ambazo unaweza ukaengage na kufanya ukawa unaendelea kuwa kwenye akili yako timamu. Number 3, unatakiwa kupractice good sleeping hygiene. Nikiongelea good sleeping hygiene, jitengenezee ratiba ya kulala. Sasa kwa wale watu ambao unaweza ukapata hata lisali moja mchana ukapumzika angalau hata saa 8 hapa, itakusaidia kukata huu muda wa asubuhi mpaka mida hiyo, na usiku upate angalau masaa 8 ya kupumzika. Hii itakusaidia kupumzisha mwili wako na akili. Kumbuka kwenye dalili kule tumesema kuna watu ambao wana dalili ya uchovu wa akili na mwili. Sasa uchovu wa akili na mwili, ukishapumzika ukilala, akili yako imepumzika, mwili wako umepumzika, ukija kuamka kesho yake au ukija kuamka baadaye, umeoga maji yako ya baridi, unakuwa fresh. So usingizi ni jambo la muhimu sana. Namba nyingine tuangalie kula chakula bora. Eat a balanced diet. Sasa Watanzania wenzangu, kuna ugali umekuwa kama nyimbo. Yaani mtu anakunywa uji mchana, asubuhi breakfast, anakula ugali mchana na usiku anakula ugali. Hii siongelei uchumi kwamba pengine kuna mtu ambaye uchumi uko chini au pengine anapenda ugali, lakini ukila balanced diet itakusaidia kukufanya uwe sharp, akili yako, brain yako iwe sharp, kwamba unaweza ukafikiria kwa upana zaidi. Hii itakusaidia kuwa na vitamins za kutosha, minerals za kutosha, nutrients nyingi na nyingi na nyingi za kutosha ambazo zitakusaidia Kufanya brain yako iwe na function vizuri zaidi na zaidi. Tupunguze kula junk foods kwa wingi. Junk foods kwa maana ya haya machips tunayokula, hizi kuku wa kisasa haya, ma noodles, mapizza, kula maburgers na kadhalika. Hizi ni junkies ambazo hazina nutrient yoyote ile, au kunywa kahawa ambayo ina caffeine kubwa. Kumbuka caffeine inapunguza usingizi au inakata usingizi kabisa. Watu wengi ambao wanapata changamoto ya usingizi ni kwa sababu wanakunywa caffeine nyingi. So practice good sleeping habits na kula balanced diet. Jambo jingine, angalia ni namna gani unaweza ukamanage stress effectively. Stress ni msongo wa mawazo, ambayo stress ikishazidi ndio inakuja sasa kwenye depression. Ukishajua sasa hapa ndo natakiwa, kwa sababu hapa hii inaweza ikawa changamoto. Hapa njoo kwetu Abdul Empowered Emotions, tukufundishe, tukupe mbinu gani ambazo unaweza ukamanage stress level isizidi sana mpaka inakuja kuwa sasa depression. Lazima tutakupa stress management skills au techniques. Ni namna gani unaweza ukafanya hizi techniques ambazo ikawa stress level yako haiendi high, ukaepukana kabisa na stress ambayo inaweza ikakusababishia depression. Kuna mambo mengi humu. Kuna relaxation exercises, kuna mindfulness, kuna meditation, kuna watu ambao wanafanya yoga, kuna deep, deep breathing exercises. Hii inakusaidia kumanage stress. Ukipita huko baharini huko utakuta watu wamekaa wanafanya yoga, wana practice zile breathing exercises and mambo mengine mengi zaidi na zaidi. Jambo jingine ambayo unaweza ukafanya ukaweza kumanage stress yako au depression vizuri na isikuathiri zaidi na zaidi ni kuset realistic goals. Setting realistic goals manake break down large tasks into smaller ones. Kama unataka kufanya mazoezi au umeandaa kufanya tasks tofauti tofauti, zifanye kwa udogo udogo, ili hata ikija kuwa kubwa zaidi na zaidi, lakini umeibreak kwenye manageable tasks. Nyingine, watu wengi wakishafika kwenye hali hii tunaanza kutumia madawa. Mwili unakuumauma, unakunywa madawa. Kichwa kinauma, unakunywa madawa. Umekosa usingizi, unakunywa madawa. Unafika hatua sasa wengine anakunywa pombe kupitiliza. Njia nyingine ambayo unaweza ukafanya ukawa sawa kiakili ni staying engaged in enjoyable activities, kwa maana ya kwamba kuwa kwenye vitu au fanya vitu ambavyo vinakupa furaha. Example ni kama hobbies zako, vitu ambavyo unapenda kufanya, sports, being with friends, traveling, reading novels, vitu kama hivyo ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kuwa kwenye mazingira ambayo hayatokulazimu kufikiria. Unajua moja ya vitu ambavyo vinatufanya tufikirie sana ni upweke. Kukaa wewe kama wewe, unaanza kufikiria vitu ambavyo pengine havikuwa na msingi kuvifikiria. Hilo pia ni jambo moja ambalo unaweza ukafanya, lakini kubwa zaidi ni practice au seek professional help. Ukiona umezidiwa, tafuta mtaalam ambaye atakusaidia kuweza kupona hali hii. Mara nyingi unaweza ukawa una struggle na mambo mengi ya mental health, lakini umejaribu njia kadha wa kadha ambazo unaona kama nilivyosema hapa, kuna baadhi ya vitu ambavyo nimeongelea lakini hazikusaidii mpaka ukaenda kwenye mambo ya dawa, lakini bado ukawa hali iko pale pale. Sasa therapy ni moja ya vitu ambavyo inaweza ikakusaidia. Counseling ni moja ya vitu ambavyo inaweza ikakusaidia. Speaking to a mental health professional pia ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia. Sasa hapa ndo tunapokuja sisi Abdul Empowered Emotions kukusaidia wewe kupona hali ya depression ambayo umekaa nayo muda mrefu, pengine ulikuwa hujui, leo nimekujuza, ikakusaidia wewe kukaa kwenye mstari na kukaa kwenye mazingira ambayo utakaa poa kesho na kesho kutwa na kazi zako za kila siku zikaendelea. Lakini jambo jingine kama tulivyosema, tunapoteza hamu kwenye vitu vingi ambavyo tulikuwa tunapenda. Sasa kitu ambacho unaweza ukafanya pia ikakusaidia kuwa kwenye mazingira mazuri na kuwa kwenye utimamu wako ni ku break negative thinking. Tuwe kwenye mazingira ya positive thinking. Hii nimeona kwa wazazi wengi, mpaka anamkatia tamaa mtoto wake, yeye mwenyewe anajikatia tamaa, anasema ah, bora tu yaende, bora niendelee kulala, bora hivi na hivi na hivi. Hapo ushajikatia tamaa. Lakini ikifika kwenye positive thinking, hii inakusaidia sana, unabaki kwenye mazingira ambayo unabaki salama, akili yako inabaki salama na kila kitu kinakuwa salama kabisa. Practice positive thinking. Try to reframe negative thoughts into positive thoughts or into realistic positive ones. Haya mambo ambayo ni negatives, ulikuwa unafikiria kwamba ah, mimi hiki siwezi kufanya. Jaribu kusema mimi hiki naweza na nitafanya. Jaribu kusema hiki mimi kama fulani ameweza na mimi naweza nikafanya. Jambo jingine ambalo tunatakiwa kufanya na Watanzania wengi tunasahau, take breaks and rests. Ni mara mwisho lini umeenda vacation? Labda honeymoon ilivyoisha ndo basi. Ni mara yako ya mwisho lini umepeleka watoto wako vacation au holiday? Ukasema okay, leo ngoja nipeleke familia yangu Zanzibar tukae hata wiki moja. Ngoja tuamue kwenda Bagamoyo tukae hata wiki moja. Ngoja twende South Africa tukae hata wiki moja. Labda December holiday hii twende labda Dubai na familia yangu, kama una uwezo tukae hata mpaka Christmas ishe. Ni wangapi? Ni wangapi ambayo ukifeel mwili wako umekuwa burn out, umeishiwa, unasema mimi boss, naomba wiki moja hii nahisi siko sawa. Ni wangapi katika sisi ushafanya kazi muda mrefu na unaona pengine hakuna matunda unayoona, unasema I need to take a break ili kupunguza depression level yako. Sasa ukishaona hali imefikia hapa, inabidi you take a break, rest kidogo, itakusaidia wewe kupumzisha akili na mwili wako. Ukirudi huku unakuwa very fresh, unakuwa very fine, depression levels, stress levels zote zinakuwa zimeshuka. Ya mwisho, monitor and address your mental health. Fuatilia, report, address issue yote ya akili ambayo inaweza ikawa inakusumbua. Unaongea wapi? Kwa mtaalam. Tumesema tengeneza watu ambao unaweza ukawaamini. Siku hizi watu hawaaminiki. Sasa kama umepata mtu ambaye unaweza ukamwamini, basi mwamini, lakini ni vizuri kutafuta therapist ambaye ukimwelezea pengine anaweza akakupa solution na akakuelezea mambo ambayo yanaweza akakusaidia. Ndio maana tunakuja mbele yetu Abdul Empowered Emotions, tunakuja kwako, tunakuja kwenu, tuwape huduma ambayo jamii imeisahau, huduma ambayo kila mmoja ameisahau na kuipotezea, huduma ambayo inaweza ikakufanya wewe upate furaha zaidi. Tupigie simu tukusaidie. Namba zetu ni 0692 77 80 69.